I was really white, I was fully white, and my colors come back slowly by slowly by slowly. And that is when I started accepting myself.
Ni mabaka ya ngozi iliyopoteza rangi. Julie Nasuju akitueleza kuwa doa la kwanza lilitokea alipokuwa na mwaka mmoja.
She used to think that the nannies were keeping me for long with the diapers and napkins and all. Yeah. And after some time is when she noticed that this thing is not changing, it's actually growing. And she took me to hospital to be done for tests and all that. It took her quite some time, like 5 hospitals or so, before me being diagnosed with vitiligo.
Nasuju ambaye sasa ni mama ya watoto wanne anatueleza kuwa kwa muda mrefu alitumia dawa za kuzuia makovu kusambaa bila mafanikio.
Well, when I was in class 8, because that's when I decided I don't want to take any more medication. I was tired of the medication throughout. And it's when I started standing up for myself. I wasn't allowing people to bully me around.
Ni makovu ambayo yalimpelekea hata kutengwa, mara nyingi akitafuta kazi bila mafanikio. Kisa na maana, wengi walidhania kuwa atawaambukiza ugonjwa huo.
When I was going to serve people as a waiter, you find that I'm being told that I wear long-sleeved shirts, so I cover myself up, and if it's down, I wear trousers to cover myself. And the rest of the waiters are wearing miniskirts and blouses, which are short.
Ila alipoamua kuacha kutumia dawa na kujikubali, ndipo alipoanza kuona makovu yake kama sanaa ya kuvutia, kujikubali kuwa na utofauti wa kipekee.
God anakuchora tu. You find yourself like, for me, I can give you an instant of, this is Africa, the map of Africa that was forming, you see. So I only outlined it with my tattoo. Now this is Kenya that is forming. I only put the shield. But if you look at the pattern very clearly, you can see it's forming into a map of Kenya. So you see, you find it's interesting.
Hali haijakuwa tofauti kwa Jackie Wanjiru, makovu yake yakimpa fursa kuwa mwanamitindo anayedhaminiwa sana.
For people with vitiligo, I would say that they should embrace themselves however they are. I know that they are very beautiful. Yeah, this is God's art.
Utafiti unaonyesha kuwa vitiligo hutokea wakati seli za kutengeza rangi zinapokufa au zinapoacha kufanya kazi ya kuzalisha melanini. Sehemu zilizoathirika huwa angavu au nyeupe.
The minute you experience that during the whole day and maybe go somewhere and maybe be rejected or something happens to you and somebody judges you because of how you look, it ends up affecting you psychologically.
Haijajulikana kiuhakika ni nini kinachosababisha seli za pigmenti kuacha kufanya kazi, ila yaweza kuwa inahusiana na matatizo ya ufanyaji kazi wa mfumo wa kinga za mwili, historia ya familia, tukio la kuanzisha kama msongo wa mawazo, jua kali au kuumia kwa ngozi kama kugusa kemikali.
And you find that this lady, they were so used to so much stigma that she had to seclude herself from the society and actually be away. So anytime she spotted a person approaching her home, she would get violent.
Hii hupelekea watu wenye vitiligo kuwa kwenye hatari kubwa ya kutengwa na jamii au msongo wa kisaikolojia, kubabuka kwa jua, matatizo ya macho, matatizo ya kusikia. Tiba ya vitiligo inaweza kurudisha rangi ya ngozi iliyoharibiwa, lakini haiwezi kuzuia uharibifu wa rangi ya ngozi. Kwa kawaida binadamu huwa na rangi moja ya ngozi, ila kwa sababu moja au nyingine wapo wanaopata upungufu wa vitiligo, wengi wakitengwa katika jamii. Na tunapotambua kwamba huu sio ugonjwa ila ni upungufu tu, basi tutaweza kuwajumuisha katika jamii. Robi Omondi, K24, makala ya Siha Yangu.